Kumekuwepo na bidhaa kedekede za kusafisha sehemu za siri kwenye maduka makubwa kama supermarket ama maduka ya vipodozi. Na sio tu za kusafishia, zipo hata za kukusaidia kunukia vizuri. Ukiziona ni hakika utatamani kuzitumia, lakini wataalamu wanasema hapana, hizi bidhaa kwa kiasi kikubwa zinakudhuru.
Sehemu za siri za mwanamke, uke wa mwanamke unajisafisha wenyewe na harufu uliopewa ni yako halisi, huhitaji kuleta marashi humu ndani. Kwa kizungu tunasema the vagina is self-cleansing. Number one, kuwa mwanamke anafaa kusafisha upande wa nje, hufai kuingia uke wa mwanamke. So nje maji tosha, hata sabuni haihitajiki huko chini. Hakuhitajiki sabuni spesheli, sijui ya kuleta usafi huko chini. La pili, kuna vidude wanawake wengine huingiza kuleta harufu kama marashi hivi. Kwa Waswahili wasema kujifukia, sio? Naam. Hufai kujifukia because saa zingine hivyo vidude vinatoa kabisa ile pH ya ile uke wa mwanamke na sasa inaweza leta madhara zaidi. Namba tatu, kuna wengine wanaingiza vidude ambavyo kazi ni kukaza ule uke ili kumridhisha mwanamume kwa raha za mwanamume. Vagina uliopewa ndio hiyo hiyo size moja, haipanuki, haipungui, okay? Na kama ni kumtosha mwanamume inamtosha, huhitaji kufanya zaidi. Jiulize swali moja, mwanamke kuwa anaweza jifungua mtoto, mtoto mzima apite, okay? Na bado arudi sawa. So vagina inajua kujirudisha na kujipanua yenyewe, huhitaji kuingiza vidude kupanua ama kupunguza.
Na zaidi ni kwa sababu hizo bidhaa zinazodaiwa kwamba zinafaa kutumika kusafisha sehemu za siri zina alkali, na hii ikimaanisha kwamba kiwango cha pH kiko juu kiasi, na ndio maana hushauriwi kuzitumia kwa sababu haziendani na mazingira ya sehemu hizo. Kwa kawaida huwa na acid, kwa hiyo ili kuziweka safi unatakiwa pia kuwa na kiwango kidogo cha pH. Nimekuwa nikitajataja kiwango cha pH na hali ya kuwepo na acid kwenye sehemu za siri. Haya yote yanamaanisha nini? pH ni nini hasa?
Sehemu za siri za mwanamke kuna kiwango cha acid na kiwango cha alkaline, yaani kinaweza pungua ama kuongezeka kiwango cha acid na alkaline, na kuna delicate balance kuwa lazima ziwe balance, na pH kawaida huwa inachezea 3.8, 3.8 mpaka 5. Na hii pH yapimwa wapi? Ndani ya njia ya kizazi, uke, si nje. So vifaa vingi vinavyonunuliwa, okay, vinavyonunuliwa kupaka, vinavyonunuliwa kuingiza ndani, sana sana huwa vinasafisha nje. Na nje hatuongelei pH, pH inaongelewa ndani. So kama havifiki ndani, then haviwezi badilisha pH. Unaweza badilisha pH ya mwanamke na kweli inaweza panda ama ipungue na ilete madhara. So huwezi badilisha pH kwa vifaa vya kupaka ama vya kutumbukiza chini. pH hubadilishwa kwa vifaa vya kunywa ama kwa balanced diet.
Tukiachana na usafi wa kutumia sabuni ama vifaa vingine, wapo wanaojiingiza vidole ukeni eti wanasema wanautoa uchafu uliopo ndani. Hii hujulikana zaidi kama douching. Lakini wataalamu wanaonya kwamba unapofanya hivyo kuna madhara makubwa kwa wanawake.
Haufai because tulivyosema awali, kilicho ndani kitajitoa chenyewe. Kama ni hedhi kitajisafisha yenyewe, kama ni uchafu utaongojea chini, si lazima uende ukauchukue utoe. La pili, especially hapa Mombasa yetu ama Coast Region, wanawake wanapenda sana kujifukiza, kupata harufu nzuri, kusafisha. Kinajisafisha chenyewe. Harufu uliopewa ndio yako asili, kwa si lazima ulete mengine. Douching ina madhara kwa njia za sehemu za siri za mwanamke. Sababu gani? Number one, kuwa unachotumia kufanya douching, whether kama ni kidole ama ni vifaa, kinaweza leta infection huko ndani. Pili, kuwa tuliongelea pH hapo awali, kwa hayo maji unayotumia au marashi unayotumia yanaweza toanisha pH yako kabisa, iongeze, ipunguze, na sasa hapo inakuacha kuwa huna kabisa kinga la infections ambazo sasa zinaweza kuja zikuathiri.
Ni rahisi sana kujiweka safi kila wakati. Unaweza kuosha tu sehemu zako za siri kwa maji safi, kisha ujikaushe kwa taulo safi na ikiwezekana iwe ya pamba. Usijifute kwa nguvu, fanya taratibu tu. Pamba ni nzuri kwa ajili ya kuvuta maji na unyevunyevu, na hivyo ukivaa pia na nguo ya ndani ya pamba itakusaidia sana kusalia salama na mwenye afya.